Langu naitwa Nebat Mwapwele, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa TCCIA. Tuko hapa kwenye ukumbi wa hoteli ya Holiday Inn jijini Dar es Salaam tukiwa na washa ya wadau kutoka sekta ya utengenezaji wa vyuma ama metal fabrication, na lengo la washa hii ni kupata taarifa ama tathmini ya washauri wataalamu ambao wametengeneza mtaala wa mafunzo kwa ajili ya wajasiriamali waliko kwenye sekta ya utengenezaji wa vifaa vya chuma. Na mradi huu ama shughuli hii inawezeshwa na wenzetu kutoka GIZ, Business Council for Development, ambao wamekuwa ni wadau wetu muhimu katika miradi mbalimbali tunayofanya kwa pamoja. Sasa tumeazimia kwa pamoja kuwajengea uwezo wa wajasiriamali kwenye sekta hii ya utengenezaji wa vyuma, ukizingatia kwamba sekta hii imekuwa ikiajiri watu wengi sana na imekuwa ina fursa kubwa ya kutengeneza ajira kubwa nchini. Kwa hiyo kwa pamoja TCCIA na GIZ tukaona kwamba tuwe na mpango wa kuwawezesha wajasiriamali kwenye sekta hii ili tuweze kukidhi mahitaji ya soko, mkizingatia kwamba nchi yetu imekuwa na miradi mingi mikubwa ya kimaendeleo, lakini sasa tunahitaji tuandae watu wa kuweza kutoa sasa hizi huduma. Kwa mfano, tuna ujenzi unaendelea nchini, ujenzi mkubwa wa SGR inahitaji wataalamu wa vifaa vya chuma. Kuna fursa katika migodi ambapo shughuli za uchimbaji zinaendelea na mahitaji ya vyuma ni makubwa sana, lakini sasa tukaona ndani ya nchi bado tuna upungufu wa wataalamu wenye ujuzi huo, lakini pengine kujua teknolojia inayohitajika kutumika. Kwa hiyo kwa pamoja na GIZ tukaona kwamba tuunde ama tuandae mtaala huu ambao pia tunawashirikisha wadau wetu muhimu kutoka serikali na taasisi mbalimbali za mafunzo. Wadau hao ni kutoka NACTE ambao ndio wana jukumu la kusimamia mitaala yote ya mafunzo ya ufundi, lakini tunashirikiana na wenzetu wa DIT, Dar es Salaam Institute of Technology, ili kupitia ufundi wao na ujuzi wao waweze kutuletea huo utaalamu. Lakini pia tunashirikiana na wenzetu kutoka VETA ambao wamekuwa wakijihusisha na kutoa mafunzo ya elimu ya ufundi sehemu mbalimbali hapa nchini. Halikadhalika wenzetu wa SIDO, tukizingatia kwamba wanahusika na kusimamia viwanda vidogo vidogo na wanaweza kuwa wadau muhimu sana katika mpango huu. Na mtaala huu ambao tumeleta kwa wadau ili kupata maoni, na ikiwa ni awamu ya pili mara baada ya maoni ya kwanza kutolewa mwaka jana Disemba, umeandaliwa na wataalamu washauri kutoka ndani ya nchi. Tulipata wataalamu washauri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, eneo la ufundi ama pale mechanical engineering, lakini pia tuna wataalamu washauri kutoka Ujerumani, kutoka German Skills Craft. Wametuletea wataalamu wao, wakaja wakafanya utafiti, wakatoa mapendekezo. Kwa mapendekezo haya ni matokeo ya kile kilichoibuliwa kutoka kwa wajasiriamali sehemu mbalimbali za nchi ambazo tulipita. Hii program tunalenga kuwafikia wajasiriamali nchi nzima kupitia kanda kama tano. Kutakuwa na kanda ya kati ama kanda ya pwani ambapo kituo kitakuwa Dar es Salaam, ikihusisha Dar es Salaam, mikoa ya Tanga, na kutakuwa na kanda ya kusini na nyanda za juu kusini, kutakuwa na kanda ya ziwa. Lakini kuna mikoa ambayo tumeiweka kwamba itakuwa ndiyo kinara kwa sababu tayari kuna shughuli zimeanza. Hiyo mikoa itakuwepo Dar es Salaam, kutakuwa na Dodoma, kutakuwa na Geita, Shinyanga, kutakuwa na Mara, lakini kutakuwa na Mtwara. Na hawa watakuwa ni mikoa ya utangulizi. Alafu hii program tunategemea kwamba itakwenda nchi nzima, na ni program tunategemea kwamba itakuwa sio chini ya kipindi kilichochukua mwaka mmoja, kwa sababu ili kuweza kupima sasa mafunzo haya yatakuwa yameweza kuleta tija gani kwa taifa.
Kwa majina naitwa Ramadhani Kivugo, ni mhadhiri na mkuu wa idara ya uhandisi mitambo katika Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam. Tumekuja hapa kama moja ya wadau wa sekta ya chuma, lakini pia na ufundishaji wa uzalishaji wa chuma kama ambavyo imeandaliwa na TCCIA kuwajengea uwezo wajasiriamali wadogo ili kuongeza thamani ya vifaa vinavyotokana na chuma au malighafi zinazotokana na chuma. Hili pia litakapokuwa likitekelezwa Itatusaidia pia kupunguza matumizi ya vifaa vingine vinavyotokana na bidhaa nyingine, mfano furnitures. Zinaweza zikapatikana furnitures za chuma zikapunguza furnitures za mbao ambazo pia zitapunguza uharibifu wa mazingira kwa kupunguza idadi ya ukataji wa miti. Kwa hiyo mradi huu utakapokuwa unatekelezwa, utasaidia pia kuongeza kipato kwa maana ya kwa wale wajasiriamali, lakini pia kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla, kwa sababu vifaa vyao sasa vitakuwa vinakidhi haja ya soko na vitakuwa vinaenda kwa viwango vinavyohitajika.
Kwa jina naitwa Marcelina Saulo, ni afisa mtendaji kutoka TCCIA mkoa wa Shinyanga. Tuko mahali hapa ndani ya mikoa sita ambayo ni mikoa ya kuanzia katika mradi huu wa metal fabrication, na tumekuja kusikia hatua inayofuata baada ya kuwa tumemaliza kujaza fomu za needs assessment kwa wadau wetu kwa hiyo mikoa sita ambayo ni Shinyanga, Geita, Mara, Dar es Salaam, Dodoma na Mtwara. Uwepo wa hii program kwenye mkoa wangu, faida ninayoiona ni pale GIZ atakapokuwa na utayari wa kutoa vitendea kazi ili wale wanaohusika na hii sekta ya metal fabrication waweze kuwa na uwezo wa kutengeneza bidhaa ambazo hatima ya mwisho kabisa wanaweza kufanya hata exports nje ya nchi, kwa sababu mkoa wa Shinyanga tuko jirani na Rwanda, Burundi na DRC. Kama itawezekana basi wapate vitendea kazi vya kufanya samani wanazozitengeneza ziwe za viwango zaidi.